Nasi. Ulimwengu leo umeadhimisha siku ya mtoto wa kike huku ikibainika kuwa wasichana wengi wangali wanakabiliwa na changamoto za mimba za utotoni, ndoa za mapema na hata visa vya kudhulumiwa kimapenzi katika kaunti ya Kilifi. Katika sherehe zilizoandaliwa huko, maambukizi ya virusi vya HIV miongoni mwa wasichana wadogo pia yameongeza hali hii. Mwanahabari wetu Gentrix Oduor alihudhuria sherehe hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Linet Nema mwenye umri wa miaka 23 ni mmoja wa wale waliohudhuria sherehe za kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani katika kituo cha mafunzo cha Marafa, kaunti ya Kilifi.
Na mimi nilifika tu class 8 bado sijajua mwanaume ni nini. Sasa ile kwamba mimi natamani, maana wenzako wanakupea story, mimi nilienda kwa boyfriend wangu tukaenda beach. Sasa na mimi nikasema acha nijaribu na mimi.
Linet ni miongoni mwa wasichana katika eneo hili ambao walilazimika kukatiza ndoto yao ya masomo kufuatia mimba za mapema.
Nilikuwa niko form 2. Nilipoacha shule nilikuwa na changamoto, maana yake nilipozaa ile kwamba unashughuliwa kwamba mtoto nyumbani, hiyo ilikuwa sasa imeacha. Maana yake ilikuwa mzazi akakupea kama 50 unaenda shule, lakini sasa yuko na mtoto wake. Sasa ile maisha yakaanza kuwa magumu. Sasa ikabidi niache shule nitafute kazi ili nisaidie mtoto.
Siku hii ya kimataifa ya mtoto wa kike huangazia changamoto zinazowakumba watoto wasichana na jinsi ya kuwawezesha kutimiza ndoto zao maishani.
Pia wao ndio wanaathiriwa sana na ugonjwa wa ukimwi. Ukiona wasichana hawa kuanzia miaka hiyo ya 15 kwenda mpaka 24 years wako na hatari ya kuambukizwa ukimwi mara nne zaidi ya vijana wa kiume wa umri huo. Kama AHF tuna mpango kabambe tunauita Girls Act. Mpango huu hushughulikia wasichana hawa.
Aidha, kutokuwepo kwa sera inayoangazia haki za mtoto wa kike katika kaunti hii kumechangia kukithiri kwa matatizo haya.
Hakikisho ni kwamba sasa hivi kaunti hata haina sheria, haina mswada wa kuangalia masuala ya wasichana na wavulana. So tuko mbioni mwaka huu, ili cha kwanza tutafanya ni kupitisha the Children Protection Policy.
Umaskini, mila na tamaduni zinatajwa kuchangia kuongezeka kwa mimba za utotoni, ndoa za mapema pamoja na visa vya watoto wa kike kunajisiwa katika kaunti ya Kilifi. Viongozi sasa wakitaka juhudi za pamoja kuwekwa kumaliza visa hivi. Gentrix Oduor nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Marafa, kaunti ya Kilifi.
Wakulima wadogo humu nchini wamehimizwa kuzingatia mbinu za kilimo zinazolinda mazingira.